Tunafahamu kwamba Maulid Kitenge rasmi ameweza kutoa Crown Media mwaka wa mbele. Hapa ni nyumbani. Tunafahamu hilo, na kuna story nyingi zaidi zimeweza kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kimeondoka. Wapo wanaosema ashazoeleka, hana story yoyote, sijui hivi na hivi na hivi. Story zimekuwa ni nyingi sana, lakini wako wengine waliosema kwamba hapa Kiba amepiga kwenye mshono, kwa maana ameweza kumnyakua kutoka pale Wasafi FM, Wasafi Media, japo aliweza kupotea kwa muda, waliweza kupotea na kina Oscar, lakini baadaye walivyorejea hatukumuona Maulid Kitenge. Watu wakajiuliza vipi naye amepewa thank you Wasafi au vipi? Kumbe tayari alishapewa thank you na sasa ameweza kutua Crown Media. Hapa ni nyumbani. Swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi ilikuwa sasa. Yeye mwenyewe Kitenge baada ya kuweza kutambulishwa Crown Media ameweza kuzungumza na kusema sababu ambazo zimepelekea moja kwa moja yeye kuweza kutua Crown Media kutoka Wasafi FM, Wasafi Media. Nikwambie karibu sana kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Dulcan TV, na kuomba sana ubonyeze neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya Bongo na nje ya Bongo. Taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani utazipata hapa. Karibu, hii ni Dulcan TV. Sasa moja kwa moja Maulid Kitenge ameweza kufunguka A to Z kile ambacho kipo, na wanasema sababu kubwa ambazo ziweze kumfanya yeye aweze kuondoka Wasafi Media kuingia Crown Media. Sababu zimeelezwa ni nyingi, lakini mimi nikuletea sababu kuu tano ambazo zimemfanya moja kwa moja Kitenge kuweza kutoa pale Crown Media. Sasa miongoni mwa sababu ambayo ameweza kuitaja yeye mwenyewe Maulid Kitenge, sio maneno yangu, yeye mwenyewe wakati anatambulisha pale Crown Media, sababu ya kwanza ameweza kusema kwamba Crown inafanya vizuri zaidi. Ni media ambayo imeanzishwa hivi karibuni, lakini imepata experience na exposure ya kutosha zaidi. Just imagine media inaanzishwa muda si mrefu, lakini inakimbiza. By the way, sasa hivi ukiangalia kwenye vipindi mbalimbali Crown iko ya moto kwelikweli. Japo Wasafi imekuja kufanya mapinduzi aliyakuwa ilipotea kwa muda, lakini bado Crown inaendelea kufanya vizuri, na pia microphone production na mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli. Sasa yeye Kitenge anasema Crown ipo kwenye production kali na inafanya vizuri na inazunguka Tanzania nzima. Sababu ya kwanza aliweza kuitaja hiyo. Baada ya hapo, sababu ya pili ambayo ameweza kuizungumza Maulid Kitenge kutoka yeye Crown moja kwa moja kutua Crown ni kuhusiana na kile ambacho kipo na kinafanywa. Anasema kwamba Crown anapata uhuru wa kutosha zaidi, kwa maana ana expect kupata uhuru. Kwa sababu gani ana expect kupata uhuru? Anasema kwamba huku habaniwi kama kule alikotoka. Huku kila kitu ambacho anakihitaji atakipata kwa wakati, na pia kila kitu ambacho anataka kiweze kukaa kwenye mfumo kitakaa kwa wakati, tofauti na media zingine ambazo ameweza kufanya kazi. Tukumbuke kwamba Kitenge amefanya kazi pale EFM, akafanya kazi Wasafi pale, lakini sasa hivi rasmi anatua Crown Media mwaka mbele hapa ni nyumbani. Naye anasema kabisa ameweza kupenda slogan yao ya mwaka wa mbele, kwa sababu hata yeye anapenda mambo ya mwaka wa mbele, na Crown kama ingekuwa inafanya vibaya yasingetua moja kwa moja Crown Media. Sababu ya tatu ameweza kuzungumzia kwamba Crown Media vitu vingi vinapatikana, kuanzia production, kuanzia studio kali, kuanzia location, kuanzia usimamizi, kila kitu anaona kabisa kinapatikana ukiwa Crown Media sana. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya yeye moja kwa moja kuweza kutua pale Crown. Sababu nyingine aliweza kuizungumza, sababu ya nne, alizungumza kuhusiana na facility pamoja na ushirikiano ambao wanao viongozi pamoja na watangazaji wengine, huku akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kipo kwenye production na pia microphone zilivyokali na mambo mengine ya hapa na pale. Lakini sababu ya mwisho na sababu kubwa zaidi ambayo hii ilitakiwa iwe ya kwanza, ameweza kuzungumzia kuhusiana na kuwepo ndugu yake wa karibu, ndugu yake wa karibu ambaye ni moja kwa moja tunamfahamu, si ndivyo? Ndugu yake wa karibu Salim Kikeke, yeye ndo ameweza kumuinfluence kwa asilimia kubwa kuweza kutua moja kwa moja Crown Media. Hapa ni nyumbani. Kitu ambacho kimemfanya moja kwa moja aweze kutoa pale Crown Media ni sababu ambayo yupo ndugu yake wa karibu zaidi ambaye ni Salim Kikeke. Vipi kwa upande wako wewe, unaona ni sahihi kwa huyu kuweza kutoa hapa au production ambayo ipo ni kweli sababu aliweza kuzitoa ndio hizo hizo zipo? Na pia vipi wewe bado unamshabikia sana Kikeke au kuna harakati nyingine ambazo unaziweka hapa katikati? Niandikie kwenye comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, nakuomba sana tumie sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi uanze kupata update na kila kitu kinachoendelea. Hii ni Dulcan TV, see you next time. Ciao.